Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Ūseba ūmo batogilwe banhū ba Dar es Salaam munhwani, twakukaribisha karibu nū Mwanza ng'wenūmu.
Madhara 10 ya kujihusisha na vitendo vya ushoga na usagaji. Madhara 10 ya kujihusisha na vitendo vya ushoga na usagaji. Yako madhara. La kwanza, kutovutiwa tena na jinsia tofauti na wewe na kujikuta ukivutiwa na jinsia sawasawa na wewe. Ukishaanza tu mambo ya usagaji, ushoga, utajikuta unavutiwa na mtu wa jinsia yako. Kama ni msichana unavutiwa na msichana mwenzako, kama ni mvulana unavutiwa na mvulana mwenzako. Yule binti wa Uganda alinipa pia ushuhuda jinsi ambavyo hiyo tabia iliendelea na jinsi ambavyo wanatambuana. Anasema alikuwa anapita siku moja barabarani akiwa na uniform za shule. Alafu alivyokuwa anapita mbele yake gari ilikuwa inapita pembeni, mara akaona ile gari imesimama tinted, gari nzuri hali ya nyeusi, vioo vikashushwa. Alafu mule ndani alikuwa bonge la mama wa heshima, mfanyabiashara mmoja mkubwa, mama mwenye miela yake. Akamwita, binti mwanangu njoo. Sasa kabinti kama hako kama mwanafunzi kameitwa na mama kama huyo, si ni kama mama yako tu. Akasogea, akamsogelea pale, akamsalimia, akamwambia ndio, unasoma shule gani? Unasoma kidato cha ngapi? Okay, una simu? Akasema ndio, na nipe namba yako ya simu, kwa sababu tunataka kuwasaidia mabinti kama nyinyi muwe na mafanikio makubwa, miliki mali kama hizi, zaidi hata ya hizi. Kabinti kakafurahi kwamba kako nchi ya ugenini, alafu Mungu kampa upendeleo mpaka wamama kama hao wanasimamisha magari barabarani wanaomba na namba yake ya simu. Akachukuliwa namba, wakaanza kuwasiliana, akamuita siku moja mahali. Fika kule ameingiza chumbani, ambia binti, sio Mganda, wanatoka Tanzania. Ah, Tanzania wazuri sana. Tanzania wazuri sana. Huko anaanza kumshika humu. Tanzania wazuri sana. Kukata hadithi hiyo, akawa mpenzi wake. Mpenzi wa yule mama. Kwa hiyo utajikuta unavutiwa na watu wa jinsia yako na sio watu wa jinsia tofauti na wewe. Athari ya pili, vitendo vya ushoga na usagaji. Athari ya pili, kushusha heshima ya Mungu aliyekuumba kwa jinsi hiyo. Kushusha heshima ya Mungu. Tunasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa Mungu kakuumba msichana, Mungu kakuumba mvulana. Unapoanza kuutumia usichana wako kuuvuruga, unapotumia wanaume wako kuuvuruga, unashusha heshima ya Mungu, unamkosoa na Mungu aliyekuumba mvulana. Unamkosoa na Mungu aliyekuumba msichana. Kuna wengine nchi za walizoendelea kule Marekani, nilienda mahali nikakuta hospitali wanafanya surgery, wanafanya upasuaji, operation ya kutengeneza mwanamke ambaye anajisikia kuwa msagaji anayesaga wenzake ili aweze kuwa mwanaume kabisa. Kwa hiyo wanamfanyia upasuaji na kumtengenezea kiungo ambacho ni sio cha bandia, cha plastiki, lakini ni kiungo kinatengenezwa kwa utaalamu wao kitakachomfanya kiunganishwe na mishipa yake kiweze kusimama kwa ajili ya kufanya kazi hiyo kwa wanawake wenzake. Kwa hiyo wako wanawake kabisa, anavaa sketi, anavaa gauni, ana maziwa, anasindilia, akishusha tu nguo ya ndani hivi Likitu linatembea huko chini. Ukienda naye CGM naenda CGM huko unasema wadada wawili wakae huko, walale huko. Wakati wa kulala ndio utaona. Huko wewe huko huru, unajua huko na mdada mwenzako. Unatoa moja moja unatundika, unatoa moja moja unatundika. Joto la Mwanza huu unataka uwe huru ulale kwa kipupwe. Unaona wewe mbona unalala ni nguo nguo joto lote hili? Vua na wewe nani ulale nani unajinafasi kabisa na hewa. Nakwambia eti kweli bwana. Akitoa sidiria unaona kawaida. Akitoa nyingine akimalizia ile ya mwisho utapiga mayowe mule ndani. Sema umelala na jini. Kumbe sio jini, kuna watu wanatengenezwa hivyo. Nilikuwa nazungumzia jambo la pili, utashusha heshima ya Mungu. Na jambo la tatu, vitendo vya usagaji na ushoga na ushoga vinashusha heshima yako mwenyewe. Wewe mwenyewe pia utashuka heshima. Na ndio maana watu wengi sana wanaojihusisha na vitendo vya ushagaji na ushoga, addiction inayofuata ni bangi au madawa ya kulevya. Kwa sababu kama mwanadamu wa kawaida utakuwa unajisikia aibu. Yaani ukikaa mwenyewe tu peke yako binafsi bila mtu, unaanza kujisikia hatia moyoni, unajisikia guilty. Kama lakini kweli mimi mwanaume mzima nafanya vitendo kama hivi, unasikia guilty. Kama ni msichana unasema yani kweli msichana, watu wananiona mrembo, watu vijana wanakuja wananichumbia, nimekataa wachumba wengi, alafu kumbe mimi nafanya vitendo kama hivi. You feel guilty. Na ukianza tu kujisikia guilty, unakosa amani, maisha yanakosa ladha. Yaani hata ukila hujisikii furaha, ukivaa vizuri hujisikii vizuri, ukilala havilaliki, ukienda huko haufanyi. Ndio kinachofuata bangi au madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ndio yanaanziaga hapo. Wakati mtu anajisikia vibaya, anaambiwa ukinusa tu hii kidogo utajisikia fresh, utaiona dunia iko safi kweli. We nusa kidogo kweli, akinusa inaenda inafumua, inabadilisha mfumo wa akili, inamsahaulisha yale yote, anaanza kujiona yeye ndio yeye, anaanza kuona maisha ndo haya. Hivyo ndivyo watu wanaingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo unakuta wasagaji wengi na mashoga wengi pia wanavuta bangi au wanatumia pia madawa ya kulevya ili kuwafanya kile wanachokifanya wasijisikie guilty, wajione wako okay. Kwa sababu ukiondoa bangi, ukiondoa madawa ya kulevya, wanapata guilty na kuanza kujiona kwamba heshima yao imeshuka. Tatu, utapoteza heshima katika familia. Ni nne. Ya tatu ilikuwa ni heshima yako mwenyewe. Ya nne, utapoteza heshima. No, ya nne ni kupoteza nafasi ya kujenga familia yako. Sorry. Ya nne ni kupoteza nafasi ya kujenga familia yako. Sasa mtu akiwa shoga na shoga, shoga na shoga wanapataje mimba? Yule shoga mwanamke anapataje ujauzito? Anayemsaga mwenzake, yule msagaji anayesaga na yule anayefanyiwa usagaji anapataje ujauzito? Mimi nimesafiri sana nchi za nje, na nilienda mahali fulani nilikuwa nakaa, next to me, chumba kinachofuata, nyumba inayofuata ni ya mwanaume na mwanaume, mtu na mke wake ambao wote ni wanaume. Na kule nilikokuwa kwenye hilo jimbo, serikali imepitisha kwamba it's okay. Yaani ukitaka kuoa mwanamke mwenzako au mwanaume mwenzako it's okay, na serikali inatoa support. Sasa hawa mtu na mke wake ambao wote ni wanaume wameshaishi miaka 3 ya ndoa na hawana mtoto. And they need family. Wanahitaji watoto. Kwa hiyo wakaenda kuadapt kwenye center za adoption. Wakachukua watoto kachanga ambako kana miezi kadhaa, wakaja wakaanza kuishi nako kama mtoto wao.
Yule ambaye ndio mwanamke, mwanaume mwanamke, ndo anaye mwenye kazi ya kumbadilisha diapers, kumwogesha, kumlea, kufanya nini, na nilidume tu, lakini ndo anatunza mtoto. Wanasema now we have a family, we thank God. Tunamshukuru Mungu, sasa tuna familia kamili, mume, mke na mtoto. Wanazidi kuongeza ukubwa wa tatizo, kwa sababu mtoto akishaanza kupata akili anajikuta huyu ndio baba, where is mother? Mama yuko wapi? Alafu unajua wale wenzetu wa kule hawanaga ujinga kama wa huku Afrika. Mashoga wa huku Afrika wanajibadilisha, wanapaka lipstick, anavaa gauni la mwanamke, anavaa sijui. Kule hawabadilishi chochote. Yaani yuko na suruali yake hivyo hivyo na shati lake na nini, wanaongozana barabara, lakini mmoja ni mwanamke, mmoja ni mwanaume. Tofauti na hao huko ambao wanavaa mchuchumio, wanavaa na nini, lakini kumbe ni mwanaume. Kwa hiyo mtoto anavyoanza kukua, alafu anaona mbona simuoni mama, huyu anayefanya kazi za mama mbona ni mwanaume kama baba? Anaanza kupata hilo somo kwamba kumbe inawezekana ukamuoa mwanaume mwenzako, inawezekana ukamuoa mwanamke mwenzako, na hiyo inapunguza nafasi ya familia. Na hiyo sasa ni kwa wenzetu hapa Afrika yafanyikage hayo. Ukiwa shoga shoga tu, hamna cha mtoto wala nini. Mtoto wa nani? Utakayeenda kumwadapt eti unaenda Bugando, mwanaume na mwanaume, unasema sisi hapa ni mashoga, tunaomba mtoto mmoja awe wetu. Mzazi gani atakayetoa mtoto wake? Hata kama ni taasisi la kutunza watoto yatima, nani atakayetoa mwanae aende kuwa mtoto wa mashoga? Kwa hiyo utapoteza nafasi ya familia. Hasara nyingine. 4, 5, kushusha heshima ya familia yako. Vitendo vya ushoga na usagaji vitapoteza heshima ya familia yako. Utakuwa unaogopa kwenda kwenye vikao vya jumuiya, kwa sababu katika jumuiya hizo wazazi, kila mzazi ameambiwa aje na watoto wake, kila mzazi aje na kijana wake, na wewe uko pale unauza, ehe, mama, mbona hujaja na yule kijana wako? Yuko wapi? Kaolewa. Kijana kaolewa. Na bahati mbaya jamii nzima inajua. Kwa hiyo wakimuona tu yule mama ambaye mtoto wake ni shoga, nani mama fulani simama. Ah, sio wewe, nani yule pale. Ah, sio wewe, yule pale. Mwisho anamaswa yule ambaye mtoto wake ni shoga. Hadi alama unayo. How do you feel? Kama mama unajisikiaje watu wanakwambia nasikia mwanao ni shoga siku hizi? Kwani ilikuwaje jamani mpaka mwanao akawa shoga? Nasikia mwanao msagaji. Kwani ilikuwaje? Shame for the family. Baba atajisikia vibaya kusikia mtoto wake wa kiume ni mwanamke wa mtu. 6, kushusha heshima ya taifa lako. Kushusha heshima ya taifa. Tunataka kusikia Tanzania ina vijana wanaojitambua, ina vijana wanaompenda Mungu, ina vijana waliochapa kazi. Sasa tunaposikia Tanzania imejaa mashoga, imejaa wasagaji, ni aibu pia kwa Tanzania. Tunahitaji taifa hata unapoenda kupeperusha bendera ya Tanzania waseme wow, umetoka Tanzania? Ah, nasikia Tanzania nchi safi sana. Juzi mimi nilimuita mzungu mmoja kutoka Marekani kule Dar es Salaam. Alipokuwa anafundisha pale alisema nimezunguka nchi 52, sijaona the sweetest country like Tanzania. That's what he said 2 weeks ago. Alisema nimezunguka nchi 52, sijaona taifa ambalo limekaa vizuri kimaadili, kiusalama, kinini kama Tanzania. Na waomba vijana tusilichafue taifa letu zuri la Tanzania.
Tusiichafue sifa njema ya Tanzania. Wangapi wamewahi kumsikia mtu anaitwa Bill Gates aliyegundua ile Microsoft ya kompyuta? Wachache. Aliyegundua kompyuta, tajiri mkubwa duniani. Sijui ndio namba moja, sijui namba mbili wa matajiri wakubwa duniani. Miaka kama 6 au 7 iliyopita nilimuona mahali hapa hapa Tanzania. Alisema amekuja kupumzika for 2 weeks Bagamoyo. Bill Gates alitoka all the way Marekani kuja kupumzika Bagamoyo, Tanzania. Miaka michache iliyopita niliwahi kumleta Tanzania mhubiri mmoja mkubwa kule Marekani, na ni mshauri wa marais wote wa Marekani karibu watano. Alikuwa anaitwa Bill Hybels. Bill Hybels nilimleta kuja kuzungumza na viongozi wakubwa hapa Tanzania. Lakini alisema hivi, kabla sijaja kwenye huo mkutano, nataka nitumie siku 3 kwanza za kupumzika. Natafuta mahali Tanzania ambako nitajifungia kwa muda wa siku 3, nilale tu nikipumzika. Katika mataifa yote mtu anatafuta kuja kupumzika Tanzania. Imagine. Imagine mtu hataki kwenda Kenya. Imagine mtu hataki kwenda Dubai ambako sisi tunang'ang'ania kila leo tukimbilie tukapumzike Dubai. Unaenda wapi? Unaenda mapumziko Dubai. Wa Marekani wanataka kuja kupumzika Bagamoyo. Sio majengo. Wanachokitafuta sio majengo, sio mahoteli mazuri. Tanzania hamna, Tanzania hakuna hata hoteli moja ambayo ni miongoni mwa hoteli kali zilizo kwenye listi ya hoteli kubwa duniani. Hamna hata moja. Hamna. Kwa sababu hoteli nyingi maarufu ambazo ndio ziko kwenye chati, unaambiwa kulala kwa usiku mmoja. Usiku ni ngapi? Mmoja. Ni sawa na milioni 400 za Tanzania. One night. Milioni ngapi? 400. Unalala kwa usiku mmoja. Aniambia hapa Tanzania, hoteli ambayo unaweza ukalala Tanzania kwa usiku mmoja milioni 10. Hoteli gani? Milioni 10 tu, usiende mbali. Niambie Tanzania hoteli yoyote ambayo ni kali unaweza ukalala kwa milioni 10. Hoteli zilizoko kwenye listi ziko za milioni 400 per night kwa chumba hiki kimoja. Alafu unaona watu wenye kufuru, katoka zake Australia, katoka zake US, katoka zake wapi, anaenda kwenye hiyo hoteli na familia. Unaona watu walivyo na makufuru. We kama unakufa njaa usiseme tunakufa njaa, sema tu nakufa njaa. So kuna watu hawaelewi msamiati huo, tunakufa, unakufa na nani? Mtu anaenda kulala chumba kimoja milioni 400, ana watoto 6, wanaenda wanalala wote pale. Alafu sio kwa usiku kamoja. Kwambie tuko hapa wiki 2. Tumekuja kutembelea nchi hii. Wiki 2 za mapumziko. Piga mahesabu ya hizo hela. Watu wenye hela zao. Mimi nishawahi kuita Marekani kwenye kongamano moja kubwa la matajiri. Mimi ambaye nisiye tajiri, ambaye kila kitu nategemea cha kudandia, na nikaenda kwenye hoteli kubwa ya matajiri ambayo hawataki umaskini. Hoteli nyingi Marekani ukienda unakuja kupokelewa na shuttle airport. Kwa mimi nimefika pale na mke wangu huko Florida beach kabisa, kwenye zile beach kubwa za Florida. Nasubiria shuttle. Wananiuliza unaenda hoteli gani? Hoteli fulani. Sasa hoteli fulani ina shuttle. Hoteli haina shuttle. Kwa sababu wale matajiri wanaona kupewa msaada wa kupewa gari la kukutoa airport kukupeleka hotelini, yani umeshushwa hadhi mpaka gari unasaidiwa kupelekwa hotelini. Yani mimi ni mtu wa kusaidiwa shuttle, kupewa shuttle ya bure kutoka hotelini kuja hotelini, kutoka airport hotelini, hela zangu zinafanya nini? Kwa hiyo hoteli haina shuttle. Ukifika airport ndio unajitetea kama unakodi gari litakalo kuchukua pale kwa hela zingine kukupeleka airport. Alafu ukiingia pale hoteli, ukifika pale hotelini Chumbani kuna bonge la screen TV, ila haliwaki mpaka ulipie. Kuna mahali kabisa unaingiza kadi ile ya Visa ile ya credit. Unabonyeza pale ta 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 ta, unataka channel ngapi? Channel unazotaka ndio unalipia. Ukilipia moja inaonekana moja tu. Unataka 50, sasa mtu anaingiza kadi alafu anabonyeza pale anasema channel zote. Bili inachukuliwa huko. Sasa mimi nimeenda na mke wangu. Sasa Mungu katuona hoteli ya kitalii. Tunahangaika na remote pale, washa TV, washa TV, washa TV, washa TV, hamna. Mpaka tukaenda reception, mimi nikaenda reception nauliza wahudumu, jamani, kule nani yetu nadhani mbovu haiwaki. Mhudumu tu akacheka, akajua Mwafrika ametoka, akamwambia umelipia? Nikamwambia chumba kimelipia. Ah, sio chumba, TV. TV umelipia? Ah, kwani TV inalipiwa? Sema ah, TV inalipiwa. Ukitoka chumbani kuna swimming pool pale, sio bure. Kuogelea mule unalipia. Ndio unaogelea. Yaani pale kila kitu. Hoteli nyingi unaambiwa bed and breakfast, pale hakuna bed and breakfast. Breakfast unalipia. Kwa sababu matajiri hawataki walipiwe kitu chochote. Wao ni matajiri. Sasa nilikuwa nazungumza kuhusu heshima ya nchi. Matajiri kama hao wana mahoteli makubwa kama hayo, lakini bado wanataka kuja kupumzika Tanzania. Hawafuati hoteli, hawafuati hali ya hewa. Kuna spiritual environment, kuna hali ya hewa katika ulimwengu wa roho ambayo inawavutia waone hapa mahali pana utulivu, mahali pametulia, mahali pa watu waungwana, Tanzania. Na wazungu wengi wanaorudi Marekani, ukiwauliza ni kitu gani kikubwa ulichokiona Tanzania ambacho unaweza ukakisifia, anasema I saw people. I went to Tanzania and I saw people. Niliwaona watu. Watu sio watu wanaotembea tu hivi, anamaanisha ule utu wa ndani, ule uungwana, ule upole, ule ukarimu. Yale mambo wanaoyaona kule, mashoga wanaozurura barabarani hawayaoni Tanzania. Anasema I saw people, not animals, not wanyama, watu. Naomba vijana to maintain, ikiwezekana tuzidishe heshima ya taifa letu la Tanzania, ili Mungu azidi kutubariki sisi wa Tanzania.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.